Sikiliza nikwambie kijana, kama kazi umeishindwa basi bora uniambie nitafute mfanyakazi mwingine kuliko kunifanyia upuuzi unaonifanyia. Napiga simu ofisini mpaka leo naambiwa kazi hazijafika ofisini. Umekuja kufanya kazi, umekuja kucheza?
Unajua mama, kutokana na kazi zenyewe zilivyo na muda tuliokuwa nao, kwa hiyo nimeshindwa kuiwasilisha, lakini mama, naomba nisamehe, haitajirudia. Nalifahamu jukumu langu.
Nakupa siku 3. Kama utashindwa basi naomba uniambie nitafute mfanyakazi mwingine. Okay?
Sawa, haina shida, nitatimiza jukumu langu.
Siri ya mapenzi ya ndani imeficha mengi kwa ndani. Nilizani kama utani, mea umekufa.
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, oh, ladha ya mapenzi.
Ina maana shemeji aliniwekea dawa kwenye kinywaji ili anitumie. Lakini shemeji ni mtamu vile. Nimeenjoy yani kama nilikuwepo naye muda huo. Hata siku nyingine asiponiwekea dawa nitampa tu. Shemeji ana balaa.
Ndugu yangu, huyu hapa ni mama mkwe wangu. Yaani yule mke wangu, huyu ndo mama yake. Mama, huyu bwana hapa, huyu ni rafiki yangu. Tulisoma wote tukiwa wadogo, tumekuwa wote, lakini alikuwa nje ya nchi kidogo, alienda kuongeza mambo ya biashara biashara nini. Si unajua ukikuwa unajiongeza. Kwa hiyo ndo amekuja hapa, tutaishi naye hapa, atakuwepo sana. Kwa hiyo ataondoka pale atakapojisikia kwamba mimi sasa nataka kuondoka, ndo ataondoka.
Oh. Karibu kijana. Ujisikie kama uko nyumbani. Sawa. Uwe na amani tu. Haya, mimi naenda kutayarisha chakula.
Ndugu yangu sikiliza. Umeona yule mama mkwe wangu? Yule mtu fulani wa masiala masiala. Kwa hiyo usije ukaona hapo ukaona ile, yani mzoee. Sawa?
Ya, inaonekana anapenda sana masiara.
Yaani ndo alivyo, yani mtu fulani wa masiala masiala, lakini hana shida. Kwa hiyo hivyo yani wewe utamzoea tu kidogo kidogo utamzoea, yani hana shida yule.
Lakini niseme tu asante sana ndugu yangu.
Basi sawa karibu ndugu yangu. Karibu.
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, oh, ladha ya mapenzi ni tamu, utamu wa mapenzi vitendo vyake wai. Kila penzi ndani yake kuna shili, nyingine za kuiga, nyingine za siri. Kabonyeza tomato, kaishika kunako kaitika. Yani macho kwa macho, haibu mbele yako we adita. Nye mabaya mapenzi hayana gaute.
Kijana, unaonekana una sura sana ya upole, lakini unaonekana una laana, na laana hiyo inatokana na radhi ulionayo.
Yaani mzee, nikwambie kitu ambacho kijui. Mimi hapa sijagombana na baba yangu, sijagombana na mama yangu, watu wote naishi nao vizuri. Sasa unaponiambia mimi nina laana, sijui nina lazi, sasa hiyo najiuliza hiyo lazi inatokea wapi?
Radhi sio lazima upewe na wazazi wako. Hata kutembea na mwanamke aliyekuzidi umri, hiyo ni radhi.
We mzee vipi, umetumwa nini wewe? Hi? Hivi vizee vingine ndo vichawi hivi.
Nanijua mimi.
Shem. Shemeji. Njoo mara moja.
Nimebeba donda ndugu linalokula wangu mguu, sina raha, nina kovu, roho yangu ina uvu. Nilitamani
Naam shem.
Pita ndani.
Hamna, niambie tunakusikiliza.
damu yangu imechafuka.
Sasa kwamba hapo umesimama mlangoni. Ingia ndani nikwambie.
Hamna shemeji, nakusikiliza tu, niambie.
Aya, njoo basi unikande hapa mguu wangu, maana umeumia jana nilivyoenda sokoni kule nilijiumiza.
Mguu unauma kweli?
Kweli nimeumia, njoo shemu.
Ah, poa shem. Pole shemeji yangu, utakuwa sawa. Nauma sana.
Taratibu basi shemu.
Ah, shem vipi?
Kwani shida nini?
Ah, hebu tulia basi shemeji. Poa shem, mimi nitaondoka unajua. Tulia nikukande niondoke.
Mama unazingua kinoma. Sasa mimi nakumbuka tuliongea tukaelewana kwamba haya mambo yanaendelea kati yangu mimi na wewe yataishia ndani, eh? Lakini mama, mimi napita kote mtaani inaonesha watu wanajua kati linaloendelea kwangu mimi na wewe.
Alokuambia wewe maneno hayo nani?
Mimi nimekutana na mzee kule, maneno anayoniambia inaonesha kabisa anajua kinachoendelea.
Kwa hiyo huyo mzee wewe ndio alikupa hizo habari, si ndio?
Ndio.
Nishamfahamu huyo mzee. Sawa, hakuna shida. Ngoja nione upande wangu wa pili.
Ube mkubwa jau.
Mwanangu nasikia fundi. Da, mwanangu wanawake wanazingua kinoma yani rafiki yangu. Si unaona hapa jinsi tunavyopambana hivi kwa sababu yao, lakini da!
So pwani unaweza ukaenda nyumbani ukakuta vitimbwi vitimbwi kibao. Yaani mtu unaweza ukamwambia bwana nipe ile, si unajua yeye mbuzi kagoma kwenda, lakini mwenzio yani analeta mambo. Yaani mpaka anashindwa kuelewa rafiki yangu. Mimi sikufichi mpaka leo hii ninavyokuambia. Ah, mke wangu nishatimua. Nishatimua mke wangu. Kwa vitimbo alivyokuwa ananiletea. Ah, so mimi hata ungekuwa wewe fundi yangu. Yaani usingekaa naye kabisa kwa sababu mwenzio muda mwingine kabisa wewe ndio usharudi ile una miemko nini? Unasema leo sasa niende kweli nikakamie yani. Lakini unaenda kule unamwambia mke wangu basi leo tubadilishe hata tupige ile namna gani vipi yani za kijuu juu yani. Hamna kabisa fundi wangu. Yani hamna ladha katika ndoa. Tunahangaika bure tu. Lakini hakuna tunachofaidika nacho. Mimi nimetimua bwana. Siwezi nikakaa na bomu ndani, sikufichi. Nishatimua mimi. Sijui wewe vipi bado yupo au na wewe ndo kama mimi bachelor? Eh?
Mimi bado yupo.
Ah, fundi wangu wewe mpaka unamng'ang'ania basi kuna vitu anavyokugaia. Lakini mimi nilikuwa sivipati vitu hivi. Namng'ang'ania wa nini sasa? Natimua mimi, siwezi nikakaa na bomu mimi wewe. Nikae na bomu nilipukie? Ah, wewe siwezi mimi. Nishatimua, nimetimua.
Kawaida wanatakiwa wavumilie tu. Bila kuwavumilia wanawake tukawezi kuishi nao.
Unaishi na bomu muda wote linakulipukia, mimi siwezi vitu kama hivyo. Natimua.
Ah. Utakuwa huwezi kuishi na wanawake, kila mwanamke anaishi naye utakuwa.
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, eh. Oh, ladha ya mapenzi ni tamu, utamu wa mapenzi vitendo
Chanzi, nimekuita huku ili tuongee. Tuanze mwanzo upya. Yalopita yamepita.
Unafikiri ni rahisi? Sio rahisi Zai kama unavyofikiria. Kwa sasa umeshachelewa. Zai, siwezi tena, siwezi.
Kwa nini? Kwa nini unaongea hivyo sasa?
Zai, hakuna kinachoshindikana. Lakini hujui mimi nimepitia nini? Zai, mimi nilikupenda kweli mamangu. Nilikupenda sana. Lakini changamoto za maisha, kuna muda sitamani kabisa kuishi duniani. Siku moja kwangu ikipita kama mwaka Zai. Nimepitia changamoto. Sawa, nimekusamehe. Tunaishije? Tunawezaje? Tunawezaje? Yani tunawezaje?
Sisi ndo unaambie, lakini si ndo unaambie. Au hunipendi?
Nitakwambia.
Sasa kwa nini unaongea hivyo jamani? Hmm? Hivi kwani ninachokimaanisha mimi unakielewa kweli?
Kusema kweli Zai, naomba unisamehe sana. Mimi.
Hivi Zai, haya ndo malipo ulioamua kunilipa. Zai, nilikuamini, nilikufanya kama mke Zai, lakini leo ndo umeamua kunilipa hiki, si ndio? Eh? Zai, haukuwa pamoja na mimi hata kwa mara moja. Nilikutegemea katika tendo, lakini wewe hukuwa tayari. Zai, nilikufosi, jitahidi Zai, basi hata kwa hivi, lakini wewe uliniambia uwezi, kumbe kwa sababu ya huyu Zai. Ama kweli nimeamini maneno niliyoambiwa kwamba usimwamini mwanamke hata kwa siku moja. Leo ndo nimekuja kusadiki ya wahenga. Kweli wanawake sio watu wa kuamini hata kwa siku moja. Zai, wewe sio wa kuaminiwa hata kwa siku moja.
Wewe mwanaume mbona muongo sana wewe? Eh? Mimi nawe nani wa kulaumiwa kati ya haya? Sio mimi nilokuwa nakuomba mume wangu nisamee nisamee mara mbili mbili. Sio wewe unanifukuza kama mbwa mimi kwako. Leo hii tunakuja kulaumu mimi. Wewe. Mimi nilikuwa navumilia kibao mambo yako. Mara nalala na njaa. Nakosa hata hela ya mkaa ndani kwangu mpaka nikaombe kwa majirani. Sio mimi. Mbona nilikuwa natunza siri zako?
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, eh. Oh, ladha ya Nyingine za si kabonyeza tomato kaishika kunako kaitika, yani macho kwa macho, haibu mbele yako we Hadija. Nye mabaya mapenzi hayanaga utenzi, ikimba kwa kasi unapotea, sio fundi ujenzi, yani haya mapenzi hayajengwi kwa maji na mbolea. Oh, mama chombeza chombeza chombe.